Limefanikiwa kuwakamata na kuwatia mbaroni watu wawili kwa majina Chacha Marwa Sando, huyu ana umri wa miaka 24, maarufu kwa jina la Jose Mchimba Madini, na wa pili Michael Steven miaka 48, maarufu kwa jina la Kipala, huyu ni dereva wa bodaboda. Wote ni wakazi wa Bugugu Relini mkoani Mwanza. Watuhumiwa hao wamekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji yaliyokuwa yamefanyika mkoani Singida na hususan katika manispaa ya kwetu Singida. Mauaji hayo yalitokea mnamo tarehe 19 ya mwezi Aprili 2024, ambapo watu wawili waliokuwa kazini walinzi waliuawa. Watu hao waliouawa miongoni mwao alikuwa Elvis Muna, huyu alikuwa na umri wa miaka 65, mlinzi binafsi, na wa pili aliitwa Ismail Ramadhani alimaarufu Ndatau, huyu alikuwa na umri wa miaka 37. Watu hawa wawili waliuawa katika manispaa yetu, na kutokana na tukio hilo kufanyika, jeshi la polisi halikulala kamwe. Liliendelea kufanya msako wa maeneo mbalimbali kwa kushirikiana na wananchi ambao walikuwa tayari kulisaidia jeshi lao, na hivyo kufanikiwa kuwatia mbaroni kama ninavyosema kwamba watu hao ambao walijihusisha na mauaji hayo. Ifahamike ya kwamba watu hao waliowatoa uhai watu wetu walifanikiwa pia kuiba simu mbili ndogo aina ya Tecno, ambazo simu nyingine kubwa moja aina Infinix, zote zikiwa mali za hao walinzi waliokuwa katika majukumu yao. Ndugu wanahabari, kama ninavyosema, mara baada ya kutiwa mbaroni watuhumiwa hao walihojiwa na kukiri kutenda makosa hayo katika manispaa yetu, na hivyo baada ya mahojiano hayo jeshi la polisi liliandaa faili lake na kulipeleka NPS kwa ajili ya kusomwa na kisha kuandaliwa mashtaka. Ndugu wanahabari, mpaka nawajulisha taarifa hii, watuhumiwa hawa wawili wa makosa ya mauaji tayari walishafikishwa mahakamani na kusomewa makosa yao na tayari wako mahabusu kwa kuendelea na hatua zingine.